Kutenda juu ya nchi, anahitaji sana kumtumia mwenye mwili. Kwa hiyo jambo ambalo unatakiwa kufahamu mwanadamu, nakupa haya maarifa ujue kuanzia leo, hakuna jambo la muhimu, hakuna jambo la muhimu katika mtu kama mwili wako. Mwili wako ni kitu cha muhimu sana kuliko jambo lolote, kuliko unavyofikiria wewe, kwa sababu Mungu anapotaka kutenda kazi yake hapa juu ya nchi anahitaji mwanadamu mwenye mwili, anahitaji mwenye mwili, na ndio maana unaitwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Yeye anashirikiana na sisi. Roho Mtakatifu anashirikiana na mwenye mwili ili kuweza sasa kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi hapa juu ya nchi, yaani ulimwenguni. The same applies. Hata shetani na yeye anawahitaji wenye mwili, anawahitaji sana wenye mwili, kwa sababu shetani na yeye ni roho. Roho kama roho hawezi kutenda kazi juu ya nchi, na yeye anamhitaji mwanadamu sasa ili aweze kutoa mwili, ampe mwili wake apate kutenda kazi yake ya kuharibu juu ya nchi. Ndio maana mwanadamu lazima uchague kilicho kizuri, uchague kumjua Mungu, kwa sababu kutoa mwili wako, kumpa mwili wako shetani afanye kazi ya kuharibu ni kitu kibaya sana. Unachagua mwenyewe kuifuata laana badala ya baraka, unachagua mwenyewe kufuata mauti badala ya uzima. Mwili wako wewe ndio viungo vya Kristo. Yaani sasa kuchukua mwili wako ambaye kimsingi ndio viungo vya Kristo kwenda kufanyia uchafu, kwenda kufanyia uasherati, kwenda kufanyia uganga, kwenda kufanyia mizimu, kwenda kufanya uchawi, kwenda kufanya uzinzi na uasherati, unamdhalilisha sana Bwana, kwa sababu mwili wako ufanyike kuwa nyumba, hekalu takatifu, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Ndio maana nakufundisha utunze sana mwili wako na ujue kutumia maarifa na hiari aliyokupa Mungu kuchagua kumjua Mungu. Mwili wako unapokuwa na mwili hapa duniani, uishie kumtumikia Bwana, umuishie yeye Bwana, kwa sababu umekuja hapa kwa kusudi ambalo yeye amekuleta nalo. Mtu yote unayemwona mwenye mwili, maanake nyuma yake ipo roho inamuongoza. Huyu mtu mwenye mwili huyu anaweza kuongozwa na roho ya shetani. Maandiko yanasema ya kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Maanake hata wewe unanisikiza na kunitazama sasa hivi, ni jukumu lako kwa habari ya Mungu, ni jukumu la kila mtu, kwa sababu Mungu ndiye amekuumba, Mungu ndiye amekuleta kumtukuza na kumsifu yeye. Hiyo ni haki yako na ni wajibu wako kabisa, wala huhitaji kushinikizwa wala kuambiwa. Na ndio maana kwa mantiki hiyo Mungu anapenda sana watu wake wamjue, wakiziacha njia zao chafu ili wamrejee yeye. Lakini kama Mungu hamlazimishi mtu amjue, Mungu hamlazimishi mtu amtafute. Hilo jukumu Mungu ametuachia wenyewe, kwa sababu ametuumbia ile hiari, free will, ametuumbia uhuru wetu kuchagua. Hiyo halazimishi. Mungu anataka watu wamjue, lakini halazimishi. Anataka tutumie akili, utashi tuliokuwa nao ili vitusaidie, kwa sababu kwenye maandiko anasema, tazama nawawekea mbele yenu leo hii baraka na laana, mauti na uzima. Mungu hakutuwekea kwa bahati mbaya, ametuwekea hizo njia mbili kwa sababu anajua ametupa akili, ametupa na utashi ya kwamba tunaweza kujua, tunaweza kuchagua kilichokuwa sawa zaidi. Mimi nakushangaa sana wewe ambaye umeamua kuwa mchawi, nakushangaa sana wewe ambaye umeamua kuwa mganga. Unatumika na mizimu, unatumika na majini, mashetani. Yaani nakushangaa sana kwa sababu una akili na una hiari yako, una akili na unaelewa kila kitu, utashi unao, unajua kwamba hapa hukujileta mwenyewe, umeletwa na Mungu. Mungu ndiye amekuumba na amekuleta hapa, sio kwa bahati mbaya. Umekuja duniani manake uko na specific purpose ambayo ni yule aliyekuumbia anataka umtimizie, utimize kusudi alokuleta hapa. Sasa unapochagua kuwa mchawi na kushangaa sana, yaani unakubali kuuza nafsi yako, unampelekea shetani. Yaani umeandikiwa kabisa kwenye maandiko wazi wazi ya kwamba umewekewa mbele yako baraka na laana. Kitendo cha kuwa mchawi maanake umechagua laana, na kushangaa umekosa akili na maarifa kiasi gani. Hali maneno yako wazi, maarifa yako wazi, kama hivi tunafundisha. Wewe ambaye unachagua maisha yako kwenda kutumikia waganga, kuna watu wanaishi kwa ajili ya waganga, ndio wanaishi kwa ajili ya waganga. Watu naona wanavaa wanapendeza, lakini ndani wanatembea na dawa za uchawi, wanatembea na mailizi. Ni aibu kubwa sana. Wengine wamesoma, wana elimu zao, lakini maandiko yanasema tumewekewa tuchague baraka. Yaani unapomchagua Mungu unachagua baraka, unapomjua Mungu, unapomchagua Mungu unachagua uzima, unapochagua uganga maana yake unaichagua laana.
Unapochagua uchawi, maanake unachagua laana. Unapochagua uganga, unachagua mauti. Yaani wewe unauacha uzima kwa kumjua Mungu aliyekuumba na kukuleta juu ya nchi, unaenda kuabudu waganga ambao kimsingi unafuata mauti, unafuata laana badala ya kufuata baraka. Ndio maana kushangaa sana